Mungu wetu ni mwema sana kila wakati na kila wakati Mungu wetu ni mwema. Africa Inland Church Tanzania, juma hili la kuanzia leo tarehe 17 hadi tarehe 23 za mwezi wa pili 2025 ni juma la muhimu sana kwetu. Tuna vikao vya kitaifa. Tunaanza na baraza la utendaji siku hii ya leo tarehe 17, na tarehe 18 tunaanza kupokea wajumbe wa sinodi yetu kuu ambao watatoka katika dayosisi zetu zote saba. Tutapokea wajumbe kutoka dayosisi ya Mwanza, kutoka dayosisi ya Geita, dayosisi ya Shinyanga, dayosisi ya Mara na Ukerewe, dayosisi ya Tabora na dayosisi ya Pwani na dayosisi ya Kati. Kwa tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa vile ambavyo ametusaidia sana sana sana. Wajumbe wa sinodi kuu ni wachungaji wote wa Africa Inland Church Tanzania, wazee wa kanisa, mjumbe mmoja kutoka kila pastoreti, pamoja na viongozi wa idara zetu za ambazo zinafanya kazi pamoja na sisi. Kwa hiyo tunamwomba Mungu wetu atatujalia kuwa na sinodi nzuri kuanzia hiyo tarehe 19, tarehe 20 hadi tarehe 21 katika kanisa letu la Buzuruga Baraka. Tunamwomba Mungu wetu atatujalia kuwa na kikao kizuri na wakati mzuri. Tunategemea tutakuwa na salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza. Tunategemea tutakuwa na washirika wenza ambao wanafanya kazi pamoja na sisi, na tunashukuru Mungu wetu wa mbinguni ya kwamba hawa washirika wenza wanashirikiana pamoja na sisi katika maeneo mbalimbali. Tunaamini Mungu wetu atatubariki. Baadhi ya ajenda tutakazoziangalia katika sinodi yetu kuu ni pamoja na maboresho ya katiba yetu, pamoja na mapitio ya mpango wetu mkakati mpya ambao tunauanza mwaka huu 2025 hadi 2029, pamoja na kuangalia sasa ni namna gani tunavyoweza tukapokea taarifa ya kazi ya Mungu tangu 2022 hadi 2024. Ombea kikao hiki, ombea vikao hivi, ombea safari za wajumbe hawa, Mungu wetu aendelee kuwasaidia.